Na hii pengine nilitoka naishi hapa kitabu inaitwa Jerusalem, pengine kwa faida, Jerusalem
In the Quran.
Jerusalem ndani ya Qur'an. Yaani kwa Kiarabu Al-Quds fil Quran. Hapa inakuonesha hapa kuna uhusiano baina ya hivi vitu vitatu.
Kuna Britain, USA, kuna Israel,
Uingereza, kuna USA Marekani, ambapo huyu baada ya kuondoka
sasa yupo Marekani,
akaja Marekani kama mtaalamu pia dunia. Hivi leo hii ikitokea Marekani katika vita inayoendelea kwa mfano, na tayari tunaona dalili pengine mavutano haya Irani, hali anayoipeleka mikiki mikiki, pengine inaweza akampelekea Marekani kuonesha hali ya kuzengazenga au kushindwa pale Mashariki ya Kati, kuwahami au kuwalinda hawa washirika wake ya Gulf State, nchi za Gulf. Pengine akionyesha katika hali ile anazengazenga, anashindwa, huyu ameanza kushindwa na Muirani huyu. Na kwa nini kama anashindwa sasa, Israel haiwezi kukubali Irani iendelee kubaki katika hali iliyopo, na Irani ikawa inaenda kupata nyuklia kwa mfano, ukasema Israel maana yake anasema hapa hatuko salama. Kwa hiyo watafanya kila namna kuhakikisha wanaidhoofisha Irani isiweze kuinuka na nguvu za kijeshi. Sasa wakati Marekani anaonyesha kushindwa, sio kwamba Irani ana nguvu sana, hawezi kupiga moja moja Marekani, lakini katika hali ya Mashariki ya Kati kuitetea, kuihami, anaonyesha kama anazengazenga, anashindwa. Sasa wataamua sasa kujiachia wazi, kuonesha dunia kwamba na sisi tuna nguvu pia. Kama vile kumbuka Marekani aliingia vita ya kwanza na pili ya dunia kumnusuru Mwingereza kushindwa na Mjerumani. Ndivyo hivyo hivyo historia itajirudia kuingilia kati sasa, ataambia kaa pembeni amalize vita ya Iran. Pengine ni kukatisa.
Kwa hiyo sasa Mwingereza ataingia kuinusuru Marekani.
Mwingereza, Marekani aliingia kumnusuru
Mwingereza kwa kipindi kile sasa.
Kile.
Lakini kwa sasa tunapozungumza ni kwamba Mwingereza ataingia kumnusuru Marekani.
Ile ilikuwa ni harubi ya kwanza na pili ya dunia.
Ya dunia.
Marekani aliingilia kati ili kumnusuru Mwingereza asishindwe, na baadaye yeye ndo akapokea kijiti cha mamlaka ya dunia na kutawala dunia. Na baadaye Marekani sasa atakapoonyesha kuanza kushindwa, basi itabidi Israeli aingie moja kwa moja aende kuzima tatizo la Irani ili yeye awe salama. Ili maandiko.
Kwa hiyo sasa hivi Mwingereza hatofanya kila kilichofanyika na Marekani.
Zilipendwa.
Yeye ameshakubali kurudi nyuma.
Hakutaka kuingia mwanzo.
Okay.
Ndio maana alizengazenga akasema mimi sisi hatuingii.
Kwa hiyo kumaliza mzozo ambao tunao hivi sasa ni Israel.
Ni Israel ndo
atamwambia bwana Marekani sasa wewe mtulia.
Tulia.
Ili swala tulimalize.
Mungu atunusuru, tujui silaha gani anaenda kutumia.
Kuna tetesi zinazungumza kuhusu Fatah 2, silaha ya Israel ya Muirani, kuwa ndo yawezekana ikawa moja ya tishio kubwa kwa Marekani. Hilo linalozungumzwa kwako wewe unaweza ukaliweka vipi?
Kwa maana masafa ya kufika sijajua, kwa maana Khorramshahr, tuna Khorramshahr ambayo ina kama umbali wa 2000 maili kilomita hivi. Sijajua, sina hakika kweli kama Irani ana kombora la kufika Marekani.
Sio kufika Marekani moja kwa moja, ila ni tishio katika kambi ambazo anaweza kushambulia, kwamba linaleta athari kubwa zaidi.
Fatha tu iko vizuri, inaweza kufika maeneo Mashariki ya Kati sehemu yoyote.
Inaweza ikawa inampa hofu pia Marekani kwa sababu bado hajajua silaha ya mwisho ya Muirani ni silaha gani, licha ya kuwa anaizungumzia nyuklia mpaka hivi sasa.
Katika silaha za kimkakati za Irani ambazo ziko wazi tunazifahamu ni silaha za hypersonic, maana makombora ambayo yanakimbia maradufu ya spidi ya sauti, mwendo wa sauti. Kwa maana yake pengine kupepesa tu unaliona lishafika dakika kadhaa limefika popote. Hiyo ndio silaha kubwa nayo hypersonic, lakini pia na drones wanatumia, kwa maana zile drones maarufu. Iran yuko vizuri kwenye drones. Kwa hizi ndio silaha kubwa mbili za kimkakati. Kuhusiana na nuclear, Iran bado nuclear hana. Kwa sijui atakuwa na silaha gani nyingine zaidi ya hizi ambazo pengine zinaweza kuwa tishio zaidi. Na Israel naamini wanafahamu kwamba Iran nuclear hana. Sasa
lakini wanatengeneza hizi wanazotengeneza ni propaganda sasa.
Propaganda kama hivyo ya Saddam Hussein ana silaha za maangamizi. Ni propaganda zile zile ili uende kupigana na mtu.
Sasa kwenye propaganda wanazozitengeneza ni kwamba taarifa zao au watu wao wa kiintelijensia wameshindwa kujua ni aidha anayo au ana, au wanafanya makusudi kwa ajili ya kumdhoofisha.
Hii inafanyika makusudi kama vile walivyofahamu kipindi cha Saddam Hussein. Saddam Hussein kuna mwaka 81 alikuwa ana kinu kabisa cha nyuklia akatengeneza. Na Israeli walienda, kinaitwa Osirak. Israeli alienda akapiga.
Ilikuwa inafahamika. Lakini kuhusiana na Iran, mimi sijawahi kuweka mashaka juu ya Irani, nikamshuku hivi Irani au nikajiuliza mara mbili mbili, Irani ana nuclear wana? Nina hakika Irani nuclear ana, na ndio msimamo wa baba Mujtaba. Msimamo wake Irani nuclear ni haramu. Lakini leo hii akisimama Netanyahu asema Irani ana nuclear, mimi najua inawezekana dunia tuwe makini, maana yake tuliambiwa Saddam pia ana silaha za maangamizi. Inawezekana tukadanganywa pia tukaenda na falsafa ya Netanyahu, tukaamini Irani ana nuclear, akaenda kupigwa madhulumu, hali anadhulumiwa na nuclear amesema mimi sina jamani, na ana mpango wa kutengeneza, na anasema ningetaka ningetengeneza.
kwa Muirani huko, na ana mpango wa kutengeneza nuclear.
Kwa hiyo simshuku Irani juu ya hilo. Kwa katika silaha ambayo yenye nguvu kushinda nuclear, sijajua kama kuna silaha gani nyingine.
Kutokana na muda wetu kututupa mkono, mimi nitatamani tutakaporejea kwa wasaa mwingine, nitataka kujua dhumuni kuu la kuhurumiwa kwa watu wa Israel ama Wayahudi na kurejeshwa kwenye kupewa kipande cha ardhi katika nchi ya Palestina, lakini jitihada ambazo zinafanyika hivi sasa kwa taifa la Marekani ambao wao wamepokea kijiti kutoka kwa Mwingereza zinaisaidia vipi dunia? Kwa Israeli yeye nini anachonufaika kutoka kwa Marekani? Natamani kwa wasaa unaokuja tuangazie hilo kwa kina zaidi ili tuweze kufahamu kwa nini hizi chokochoko zinaendelea kuwepo, nini wanakitafuta hasa katika ile huba yote ya Uajemi. Je, litaishia tu kwa Muirani kama liliweza kuanza kwa Muiraq na sasa lipo kwa Muirani? Je, kwa mataifa haya mengine ambayo yote yanapatikana katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati yatakuwa salama kwa wao kumuhifadhi Marekani kwa kambi zao za kijeshi, au inaweza ikawa na hatari zaidi muda mwingine kwa wao kugeukwa pia na yule ambaye anaonekana kuwa ni msharika wao kwa hivi sasa? Kwa hiyo kwa wakati mwingine natamani tukirudi tuwe tuna majibu ya maswali hayo ili tuweze kujua, je, Qatar ambaye ni rafiki wa karibu wa Marekani, Kuwait tutamwangalia, Dubai tunataka sasa kujua pamoja na nchi zote ambazo Marekani kaweka kambi zake, je, itakuwa ni salama kwao kwa wao kuto kuhitilafiana na Israeli pamoja na msharika wake ambaye ni Marekani? Natamani je tuliangazia hilo, lakini tukizama ndani zaidi kwenye upande wa kiimani tujue, je, Israeli hii ambayo ililetwa kiazimio mwaka 1948 ndo Israeli ambayo watu wanaamini na kuitumainia kuwa ni nchi ya ahadi, au tunapotoshwa kwa mambo ambayo tunaelezwa hivi sasa? Natamani kuyajua hayo kutoka kwako. Kubwa hasa mimi ni kushukuru Abdulkarim, pengine labda utakuwa una la ziada la kuzungumza na wale ambao wanakutazama na kukufuatilia hivi sasa kupitia Wispoti TV.
Pengine ni fursa ya kuzingatia katika nyakati tunazoziishi. Nyakati hizi zina changamoto, misukosuko na mambo yaliyokuwa yamezungumzwa. Pengine tunatarajia jambo gani? Hili jambo nashukuru kwanza sasa hivi watu wengi wameanza kupata macho, wameanza kufunguka macho.
Wanaona.
Kwa mfano hata ukiangalia hali tuliopita hapa nchini kwetu miaka mwaka jana hivi. Kwa mfano hivi unakuta kuna hali nchi inapofungiwa, mfano lockdown kama 2020 au nchi nyingine zilifungiwa. Sasa unafikiria katika hali ile inapelekea gharama za maisha zinaenda kupanda. Mafuta pengine usambazaji unakuwa ni hafifu, kwa gharama za maisha zinapanda. Sasa fikiria leo hii kuna lockdown ya meli kupita katika ushuroba Wa Hormuz au mlango bahari wa Hormuz.
wa Hormuz pale.
Leo hii watu wamepiga pale, wamezuia, hazipiti meli kama 2000 za mafuta, meli 200 za mafuta na meli nyingine za kawaida kama 1000 hazipiti pale. Hebu fikiria dunia leo hii ambayo ni dunia ya ushirikiano, watu wanachukua bidhaa Dubai wanaleta. Sasa wakizuia pale, maana yake hali inayopelekea
nini? Maana Saudi Arabia hawezi kupita, Kuwait hawezi kupita,
mtu yoyote,
Dubai hawezi kupita, kwa sababu si ndio njia lango ambalo wanalotegemea kuishika bahari kuu.
Ndio, na Iraki.
Na Iraki pia. Kwa hiyo tunatengeneza hatari kubwa zaidi.
Maana yake hatari ile watu wanasema, mtu anaweza akasema tu nyinyi mnazungumza mambo ya mnachozungumza mambo ya nchini kwenu, mnazungumza mambo ya Mashariki ya Kati yanakusaidieni nini? Hajui athari ya dunia kwamba dunia leo hii ni dunia ya ushirikiano. Tayari.
Mapipa milioni 20 kila siku yanapita pale katika mlango bahari. Maanake katika kila mapipa 5 pipa moja linapita pale. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ya uchumi wa dunia. Sasa leo hii ukizuia mapipa milioni 20 na kisi au bakaa ziada ya haya mapipa 20 atazalisha nani na atapitisha wapi? Mmewazuia hawa watu wote Dubai, na maana kuna sehemu kubwa ya uchumi wa dunia unaenda kufanyaje? Unaenda kuanguka.
Kuporomoka.
Kwa pengine katika namna hiyo watu wanabidi kujiandaa. Kuna kujiandaa katika namna nyingi. Unaweza kujiandaa na baiskeli, ukajiandaa na kutembea kwa miguu. Kwa hiyo hizi ni njia za kujiandaa. Kama hatujui mafuta yatapatikana, yatapanda.
Hizo baiskeli mna viwanda vya kuzalisha hapa baiskeli ili wewe unazipata kwa urahisi. Kama unategemea zitoke kule, na maana itakuwa ghali zaidi.
Itakuwa ni ghali zaidi.
Itakuwa ghali zaidi.
Kwa hiyo hatujui maisha yatakuwa katika taswira tofauti na hivi tunavyozungumza. Na wala sio vita kuiombea, wala sio mtu kubeza kwamba mnazungumza mambo yasiyowahusu. Ni mambo yanatuhusu moja kwa moja katika maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri mtu kujua, asome vizuri ulimwengu wake, namna siasa za dunia zinakwenda, namna katika hali ya kiuchumi inavyoenda inabadilika, ajue namna, akijua anaweza kujua ni namna gani anaweza kukabiliana na mapigo haya na njia gani stahiki akazichukua.
Muda ni ukuta, ukipambana nao utaumia. Assalamu alaikum, nikutakie Ijumaa karimu.